VAR Mchome Mapovu. Kaka kwema?
Bana, alhamdulillah.
Nyie mnavyogombana kuhusu nani mbaya nani ang'atuke, mwenzenu anachukua kombe la tano. Hii ni tafsiri ya nini?
Hii tafsiri kwamba Yanga tayari kashajipata. Kipindi si tunahangaika kugombana matusi mangungu yeye. Yanga anazidi kuwa bingwa, anaongeza makombe kabatini. Tafsiri yake nini? Kwenu moto, kwao sherehe. I swear to God, timu inakuelekea hii ni kubaya.
Mbona wapo baadhi ya watu wanasema kama Young Africans leo alipaliwa?
Mechi ni ngumu, hakuna ushindi Yanga aliwahi kupata kirahisi wa Singida. Unajua kuna watu watamani kusema oh, Yanga na Singida ni familia, lakini tukikumbuka kilichotukuta wewe, kilichotukuta tukikumbuka, unakuwa mpole mwanangu.
Wanasema fainali ya RS Berkane dhidi ya Simba haijavutia kama ilivyovutia fainali hii.
Mwanangu, hizi ni mechi kubwa zimekutana. Singida Black Stars licha ya kupoteza ubingwa, inabidi tuwapongeze. Wa timu wanayo. Timu wanayo bro.
Clement Mzize man of the match, lakini amekosa nafasi nyingi sana. Astahili kuwepo Yanga.
Clement Mzize bana ni mchezaji mkubwa mwenye skills kubwa. Mechi ilikuwa ina pressure hii. Hii ni mechi ya fainali, ilikuwa ina pressure. Sio mechi ambayo usema unaokota unaokota, hii ni fainali. Kwa hiyo mimi nadhani hata wachezaji wakiwa mule lazima wacheze kama wanacheza fainali. Hawawezi kucheza kama wanacheza mechi za kawaida. Clement Mzize ukiangalia ni mchezaji mzuri ndugu yangu, ametufunga. Kaifunga Singida. Clement Mzize ashazifunga timu zote kubwa Tanzania. Huwezi kusema ni mchezaji mbaya. Ile ni pressure. Brother, hii ni fainali.
Taarifa zinasema tayari Fabrice kawaaga. Nyakati ambazo nyie wachezaji wanaondoka ondoka, na kuna taarifa zinasema kwenu litapigwa panga kubwa. Yanga wanaangalia kuchomoa wachache waongeze wachache. Hatari hiyo.
Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui ndugu yangu. Fabrice Luamba Ngoma alikuwa na jeuri sana.
Ana tena Mchome leo hii midfield.
Alikuwa anadharau. Na mimi nikajiuliza huyu Ngoma nje kwa Yanga nje kwaje? No finali, this not issue for Simba Sports Club. Lele. Haya kiko wapi? Unajikuta Simba ngungu. Keta Masialo na Ngoma alikuwa anaanzisha mgomo. Wewe unakaje na mchezaji wa hivi? Kuna wachezaji hapa Yanga wana skills nzuri na wana nidhamu, kina Pacome, kina Maxi. Ngoma ana kiungo, ana energy kama Khalid Aucho. Khalid Aucho uliwahi kusikia lini kagombana na uongozi wake? Ngoma ana kiwango kama cha Duke Abuya au cha Muda, uliwahi kusikia lini? Leo Yanga anapiga mafataki hapa. Unasikia hayo? Hayo mafataki ya ubingwa bro.
Hamjasikia zaidi ya kwenye Simba Day.
Nishakwambia hivi, ndani ya miaka 7 au 8 haya mambo hatuwezi kuyasikia.
Miaka 7 au 8.
Miaka 7 au 8 ijayo. Ile Simba nisikilize. Ile Simba sasa hivi unapakwa mafuta na mgongo wa chupa. Shida sio nini? Wanaenda kusajili wachezaji wa bei rahisi. Unajua Yanga walichokifanya, walipunguza matawi kwenye usajili. Walipunguza matawi wakachukua watu wenye hela ndo wakaweka pale.
Israel Patrick Mwenda mlimbeza, leo hii ameonekana mbaya. Sio leo, sio jana, sio juzi, kila siku yuko bora. Shomari Kapombe anachukua nafasi kwenu. Ubora wa Kapombe ni sawa na kumfananisha Isla. Yule Kapombe mkongwe mnasema.
Kapombe ni mkongwe, ana kiwango kizuri, lakini Israel Mwenda shemeji la taifa, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Israel Patrick Mwenda kwangu mimi ni full back namba 3 bora, 2 bora. Sio, unanielewa? Mwenda alipokuwa Simba alikuwa analogwa. Mwenda bila majini ndio huyu unamuona. Kacheza dabi kamzima Mpanzu, hapa kamziba Keyekeh, kumkaba Keyekeh sio kazi rahisi. Kamkaba kafight. Simba tulishindwa kumkaba huyu mtu katia chuma mbili. Wewe Keyekeh huyu kazimwa leo.
Mchome, Young Africans kilichowakwamisha ama walichokwama msimu huu ni kukosa kufika mbali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nyie ambalo kwenye shirikisho mmefika fainali na mkacheza fainali mkapoteza. Young Africans anaonekana michuano ile imemshindwa tofauti na nyie mnaonyesha ubabe wenu.
Unajua Yanga kwenye ile michuano, si ndio? Kuna sababu zipekee akatolewa mapema, ikiwemo sababu za kocha, wachezaji kuwa chini ya, unajua yule Gamondi alikuwa kama meneja wa timu, akawapa uhuru wachezaji sana. Sasa mchezaji ukimpa uhuru sana, kitu chochote kikizidi kina hasara. Unaona baada ya Gamondi kuondoka, timu ilikuja ikashinda, lakini tayari ikaishachelewa. Kwa sababu michezo iliyobaki ni michache. Unaona kwenye ligi walipoteza mechi mbili, lakini kwa michezo ilibaki mingi, Yanga kaendelea kupambana.
We Simba tumefungwa mechi moja na Yanga tukarudiwa.
Kwa hiyo nataka kusema msimu ujao Yanga kimataifa atakuwa moto.
Yanga msimu ujao anataka fainali ya klabu bingwa Afrika, na kwa usajili anaofanya msimu huu, why not?
Wanasema mwalimu wa Yanga ni mdogo kutokana na timu ambayo yupo, anatakiwa aongezwe.
Nisikilize, udogo wa huyu sio Miloud Hamdi unategemea labda na umbo lake, muonekano wake, lakini ana akili kubwa. Huyu mzee sasa hivi amekuja na mfumo tofauti wa Yanga tuliozoea. Sasa hivi kocha anaanza na viungo watatu. Sio wale watatu pale kati, utamkuta Muda, utamkuta Aucho, utamkuta Duke. Kila mmoja anashangaa namba 10 ni nani pale. Anacheza bila namba 10. Muundo ameuandaa mpya bila namba 10. Ina maana mipira kati haitoki. Na ndio mfumo Yanga anatumia kushinda sasa hivi, mpira inapigwa kati. Na ni muundo mgumu kumzuia.
Safu ya Yanga waliosema dhaifu imecheza michezo 6 mpaka sasa ina goli 23. Goli ambazo sio Simba, sio Singida, sio yoyote ambaye amewafikia. Udhaifu huo mnaonaga wapi Mchome mpaka mseme hii ni safu dhaifu ya ushambuliaji?
Unajua, sikiliza nikwambie, Yanga ndio timu ambayo inatufariji ikiwa uwanjani. Hapa nimeona hadi mashabiki wa Simba wako hapa wanafarijika. Ndugu yangu, Yanga ndio timu inayotoa faraja. Leo Tanzania imefurahi na mashabiki wa Simba tumefurahi kwa sababu unajua kama Singida angemfunga Yanga sisi tungeendelea kutukanwa. Si unaelewa? Ingeonekana timu yetu ni dhaifu zaidi, kwamba timu yetu tumefungwa na timu dhaifu. Lakini hichi kilichotokea hata sisi tunasema alhamdulillah.
Kwani Singida na wewe nani dhaifu?
Singida alitufunga akatutoa. Kwa hiyo tunamwombea dua mbaya. Si Simba dhaifu bro. Yaani Simba msimu huu tunabomoa tena tunaunda kingine. Msimu ujao tunabomoa tena. Kwa ile nyumba ile tunaenda kujenga mtoni kaka, maji akija na maji ni nani? Ni Yanga.
Hapa kati watu walikuwa wanamfananisha kama Kamara na Diarra, ubora wake katika hizi mechi za mwisho mwisho Diarra kama karegea vile.
Nisikilize, Kamara ana clean sheet nyingi, lakini adeserve kuwa golikipa bora kulinganisha na mechi anazocheza. Zile mechi za Kamara marefu alikuwa anatuwekea gadi. Bodi ya ligi inausukua mpya. Utaona msimu ujao unamkataa Musa Kamara, mechi zote marefu alisema haya pambaneni, amefungwa. Hamna kipa mule. Diarra amwangalia leo mwanangu, mechi save alizokuwa anazifanya, anacheza na Singida bro. Hatari.
Tulikuwa tunaongea off mic ukasema Simba msimu ujao itakuwa mbovu mbovu mbovu. Kwa nini umeliona hilo?
Kwa sababu kwanza wanamkasirisha Mangungu.
Mangungu abaki aende.
Mangungu ni abaki. Simba msimu ujao itakuwa hivi hivi. Wanakuonyesha ziwa, wanaficha chuchu. Yaani inatoka bilioni 7 kwenye maandishi, kwenye usajili bilioni 1.5, bilioni 2. Wanasajiliwa wachezaji wa 50,000, wa 300,000, wa milioni. Kwa msimu ujao mambo yako pale pale.
Mr. VAR, most expensive fan.
Naam. Niko Zanzibar nakula raha. Niko.